Yaani Yesu Kristo ambaye yeye ni agano lilo juu ya maagano yote. Pokea neema ya kutembea na Yesu leo, usirudi mwenyewe. Hebu tembea na Yesu aliye agano la Mungu kuwasaidia wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Naye sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Wanaotawala ndoa sio wanaolewa. Wanaotawala ndoa ni wale wanaowekwa wakfu kuwakamata wanaume au wanawake. Huwezi ukamchezea mtu mwenye dawa, hata kama labda una umbo kubwa, makalio zaidi ya yeye. Yeye labda yuko flat kama Mchina au Mhindi, hauwezi ukamshinda. Kama anatumia kitu kilichowekwa wakfu kumvuta mwanaume wako, mwanaume ataenda hata kuosha vyombo vya huyo kahaba. Kwa nini? Kuna dawa yuko kwenye chupa au chungu, amewekwa wakfu, kafanyiwa agano, akili yake anakuwa manipulated, anaenda kama mauzauza. Hata binti akimwambia nijengee, anajenga kwa sababu amewekwa wakfu. Akili ya mwanaume huyo imekamatwa, imeshawekwa wakfu. Maagano yana nguvu mno, yana nguvu mno. Hayajali unajua au hujui, yanafanya kazi. Ndio maana mtu anakuwa na kifafa au kichaa, mtu anakuwa na ulemavu fulani, anashangaa ilitoka wapi? Kumbe kwa sababu kuna mazingira aliingia yalikuwa amewekwa wakfu, yakasababisha hayo matatizo. Sema haleluya, sema haleluya.